Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunazidi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Na ukizingatia mtume mwenyewe anatupenda, na kuyathibitisha hayo ni kile kipindi aliposema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, kila mtume alipewa dua kwa ajili ya watu wake na kashafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm al-qiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrah wa qulubuna bidhikrihi tartaru idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad, furaha imedumu juu yetu au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa mtume huyu nyoyo zetu zinaburudika, zina nafasika kabisa. Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, ametenda miujiza mingi katika dunia. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, kila mtume ana yake mengi aliyopewa, lakini mtume wetu yeye kapewa mengi zaidi kuliko wengine, na ndio maana akasema ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah ala al-atlaq wal akhlaq. Yeye amewapita wenzie, laqad faka an-nabiyyin fi khulqin wa fi khalqin wa fi karamin, sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa miujiza ya mtume ambayo wenzie hawana, maneno yake huwa mujazul mabna walakinaha adhima al-maana. Hivi ndio alivyokuwa Muhammadur Rasulullah. Maneno yake yanakuwaga mafupi sana, hasemi sana, lakini ukiyatizama faida yake ni pana. Maneno ya mtume hayapuuzwi, na hatujafikia leo katika ufukara tuliokuwa nao, shida, ujinga tuliokuwa nao, isipokuwa ni kule kupuuza maneno ya Mtume Muhammad. Ya reti tungemsikiliza tukamtii. Kwanza hakuna hata mtu mmoja angekuwa mjinga katika umma wa Kiislamu. Sisi ndio tungekuwa maprofesa, sisi ndio tungekuwa wafanyakazi bora, sisi tungeishika dola kila pahala. Kwa sababu hata masala ya elimu alihimiza mapema, akasema alilmu dhalatan mu'min, elimu ni kipotewa cha muumini, popote atakapokipata huwa ahaku biha, kwa thamani yoyote akiokote akikokote. Nubia biiqra wa ursila bimudaththir, alipewa utume kwa kuambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, na hakuambiwa labda asome Qur'ani peke yake.
Yani kila kinachofaa kusoma Muislamu itakiwa akisome. Mujazul mabna adhima maana, maneno yake ghali, na Allah kamwamini. Kana hayatu Rasulullahi mahabuban inda Allah, hata yale maisha yake Allah anayapenda, na atakachokifanya Allah kakiamini, kisha kuwa ni wahai, na atakachokisema pia. Angalia, yuko mtu mmoja bedui alisikia habari kama hizi kwamba yuko mtu mmoja anaitwa Muhammadur Rasulullah, maneno anayoyasema hata hujui yanatoka wapi, madogo lakini hatari yake kubwa. Bwana akafunga safari mpaka akaja katika nyumba ya Mtume Muhammad. Salamu alayka ya Rasulullah. Mtume akamwamkia akamwitikia salamu, lakini alipotizama shakhsia ya Mtume na vile alivyoelezwa hiba na utisho wake, alihisi akiingia ndani atamkuta Mtume nyumbani kwake anajaa nyumba nzima peke yake. Kamwona mtu wa kawaida kabisa, akamtaka ugeni, akamtizama, kakaa siku mbili, akaambia mimi naondoka, nilikutembelea lakini sasa naenda kwetu. Fa ausini ya Rasulullah, hebu nipe nasaha kidogo, unanihusia nini? Sasa miujiza ya Mtume huwa yaalamu ma fi nafsi, ili usilikatae, yaalamu ma fi nafsi. Ndio maana tunasema huwa bashar la kalbashar. Allah ni mtu kama mimi na wewe, lakini kwa sharafa yake, kwa karama zake, kwa miujiza yake, bado si kama mimi na wewe Rasulullah. Ndio maana watu wa Madina waliomtakadimisha Mtume kumpokea, kwao jua lilizima, waliona nuru ya Mtume Muhammad. Hakuingia usiku, aliingia saatu dhuha, mchana. Wenyewe akasema talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba shukru alaina ma daa lillahi daa ayuha almabuthu fina jita. Hivyo mwezi umechomoza juu yetu, ili mwezi unachomoza mchana huu jamani, kwa kumwona Mtume Muhammad. Talaa albadru alaina, mwezi huo. Kwa hiyo nuru ya jua ilipotea, ikabakia nuru ya Mtume Muhammad kwa watu wa Madina. Hivi ndio alivyokuwa Mtume, na yeye nasema ni zaidi ya hivyo. Hinama wasafa Allahu alqamar, kipindi Mwenyezi Mungu anasifu mwezi akasema wa qamaran munira. Hinama wasafa Allahu shams, kipindi analisifu jua Mwenyezi Mungu akasema waja'alna sirajan wahaja. Hinama wasafa habibihi Sayyidina Muhammad, lakini alipomsifu Mtume Muhammad fajamaa baina wasifain liyaktamil jamal ala aljalal, akazikusanya sifa zote mbili, sifa ya mwezi na sifa ya jua, zote akamjazia Mtume, akamwambia wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Yeye ni zaidi ya hivyo tena, ashamsu yankhasif walqamara tankasifa walakinna nura Muhammadin la yankhasif wala tankasif. Jua linashikwa tunasali khusufu, mwezi unakamatwa tunasali, lakini nuru ya Mtume Muhammad haishikwi, haikamatwi. Kwa hiyo ni zaidi ya jua, ni zaidi ya kila kitu, karama zake kubwa sana. Sasa huyu bwana akataka kusikia miujiza ya maneno, fa ausini ya Rasulullah, nipe wasia. Sasa Mtume nikisema yaalamu ma fi nafsi fahuwa bashar la kalbashar, anajua yaliokuwemo ndani ya nafsi ya mtu. Ni kweli, wakati fathu Makka inafunguliwa, miongoni mwa watu waliochelewa kusilimu ni Abu Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu.
Mtume asema man dakhala baita Abu Sufyan fahuwa aminun, atakayeingia nyumba ya mzee Abu Sufyan mwacheni, mpeni amani, msimuue. Pamoja hajasilimu, Mtume anampa heshima yake. Hivi ndio alivyokuwa akiamiliana na wasiokuwa Waislamu. Hizi na tabia zake mapema. Sayyidina Anas anasema amarana Rasulullah, Mtume katuamrisha an nunazila nasa manazilahum, watu tuweke sehemu zao, tuwape heshima zao, hata kama si watu wa dini hii. Nenda ni viongozi, tusiwakejeli. Angalia Mtume alifanya nini. Kiingia kwa Abu Sufiani na ukafiri wake, wewe umesalimika. Sasa Abu Sufiani aibu zikamshika, ikabidi asilimu, lakini ile kusilimu imani haijakolea. Mtume anajua ni mwenzie, anasali mbele yake rakaa mbili, anasujudu Mtume wa Allah. Abu Sufiani anamtizama kwa machungu, yani tumepigana vita zaidi ya 40, tumeshindwa kumuua huyu jamaa, mpaka leo anasali mbele yangu. Wallahi natamani ningepata majeshi ya Kisra nikaitoa roho yake hapa hapa katika mswala wanaoswalia. Mtume anamaliza sala yake, baada ya kutoa salamu kulia na kushoto, anamgusa Abu Sufiani begani, ambia idhan yukhzika Allah, idhan yukhzika Allah. Yani kama bado unawaza mawazo potofu kama hayo, Mwenyezi Mungu atakudhalilisha wewe. Akasema fatanabaha ya Abu Sufyan, ushangai Abu Sufyan, yani mpaka mawazo yako unashare na Mtume Muhammad. Huyo fikiri atakuwa kama mimi na wewe? Basi na maneno yake si kama ya mimi na wewe. Ausini ya Rasulullah, nipe nasaha. Mtume akamwambia usika la taghdab, kwa sababu sifa yake kabla hajakupa fatwa akikutizama ashakufanyia operesheni. Huyu anataka fatwa ya design gani? Ndio alivyokuwa Mtume. Na hata shekhe ukiwa wasawasawa pia utampa mtu fatwa inayoendana na mazingira yake, kwa sababu moyo ukiwa annaqi, moyo ukiwa msafi, maneno yako yanaenda mizaji ya Qur'ani au yanakuwa Qur'ani hasa. Unaweza ukasema neno mpaka mtu aseme hivi, kanijuaje nina mashaka kama haya? Ndio pale unapoongea mawaidha ukamkuta mtu analia, yamemgusa moyo, kwa sababu fattaku firasu mu'min li'annahu yanzuru min nurillah, kuna macho ya moyo ya muumini anaangalia kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukitizama tu watu unafahamu hawa wanataka dozi gani hawa, na wataondoka na faida. Hayakuishia mambo kwa mtume tu, hata kwa wafuasi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamtizama huyu bwana mgomvi, akamwambia usika la taghdab. Maneno mangapi? Akamwambia la taghdab, usiwe na hasira. Ndio kishamaliza hivyo, maneno mawili tu, la taghdab, basi usiwe na hasira. Yule bwana akasema namna nilivyoelezwa juu yake, maneno yake, hapana, huyu atakuwa na mambo mengi kichwani, ana stress, bado hajanishibisha. Leo hata siondoki, kesho nimchokoze tena nisikie nasaha, nitakapata faida yale maneno. Kesho kaja tena, ya Rasulullah, fa ausini, naomba unipe nasaha. Mtume karudia kama jana, la taghdab, khalas, usikasirike. Sema huyu bado. Kesho kutwa kaja akasisitiza, faraddada miraran fa ausini ya Rasulullah, akarudia ni usiye. Mtume akamwambia, juzi nilikwambiaje na jana, basi na leo nasema tena, la taghdab, anenda zako. Angalia mwalimu huyo, tujivunie kumpata mtume kuwa ndio kiongozi wetu. Akaondoka akasema, wasia wenyewe ndio huu, hata sijui maana yake ni nini. Akaondoka zake nyumbani kwake. Sasa zamani ilikuwa Waarabu wanapigana liauhal asbab, yuharibu ba'dhum ba'dhan biadna sabab, sababu ndogo tu wanapigana. Na huyu alikuwa ni shujaa katika ukoo wake. Siku moja ukoo wake ukachokozwa, watu wake wakamfuata, akamwambia, wakati tunapita sehemu kabila fulani imetubeza, imetuchokoza, Kwa hiyo na wewe ndio shujaa wetu, jiandae, chukua silaha zako, twende tukamwage damu, twende tukapambana. Akawaambia tangulieni na kuja sasa hivi. Akakasirika, akaingia ndani, akajikoki, kachukua mapanga, kachukua nyundo, kachukua bunduki za siku hizo. Anafika mlangoni na hasira zake, akasema usika la taghdab, Mtume akaniambia nisiwe na hasira. Nini maana yake? Hebu leo ngoja nishushe hasira leo, nione nini kitakuwa. Akafunga milango yake ndani, akalala na watoto wake. Jamaa zake wakaenda kupigana kule, wakapigwa mpaka mtu kapoteza viungo vyake, kawakosa wazazi wake, kaacha wajane na mayatima. Wanaulizana, mbona leo tumepigwa na si kawaida yetu kupigwa? Ah, fulani hajaja, shujaa wetu. Kwa nini hajaja? Hebu tumfuateni. Ile wanamfuata, anawaambia hivi, Waarabu mnachogombania ni nini? Hasira ya nini? Mimi nilitoka mlangoni nitakuja kupambana pamoja na nyinyi, lakini nilipofika kwenye mlango nikakumbuka kilima ghali cha Mtume Muhammad, la taghdab. Hebu acha hasira, hasira, usiwe na hasira, zimiliki ghadhabu zako. Nikasema hebu ngoja leo nione faida yake. Wallahi nimepata faida, nimezuia hasira, sikuwaacha wake zangu wakiitwa wajane, watoto wangu si mayatima, sikuwakosa wazazi wangu, viungo vyangu vimesalimika. Kwa nini siende kusilimu? Maneno mafupi, la taghdab. Kwa hiyo ukiisikia hadithi ya Mtume ibebe. Leo hadithi tutakaoenda nayo hatutoenda nayo sana, ni hadithi kama mada iliyotajwa, je, ndoto yako ni sahihi? Haimaanishi hutuba ya leo itakuwa ni ya mafumbo, lakini inamaanisha uhalisia wa ndoto ulioiota. Mabwana, wahai kwa ulama, ajaib alqurani kwa wanazuoni bado zinaendelea. Ndio maana kila shekhe akiifasiri aya ile ile, mwingine akiifasiri unaona utamu mwingine, tafsiri tofauti, na maana inazidi kuwa pana. Lakini kuna wahai wa pili bado unaendelea. Wahai wa leo unaoendelea ni wahai wa ahlam, ni wahai wa arruya, ni wahai wa ndoto. Ndoto Waislamu, mpaka Mtume akasema hivi, arruya min Allah, hizi ndoto zote zinatoka kwake Allah. Kwa nini zitoke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hivi hujui wewe umedhulumika ikiwa huoti? Muislamu hafai anakaa wiki mzima hata ndoto hujapata. Hivi unajua ndoto ni tafasiri ya maisha? Hivi huone maisha ya wakubwa wote waliopita, ndoto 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 ndoto. Mtizame Nabii Allah Yusuf, idh qala Yusuf li abihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba. Nabii Yusuf akiwa na miaka 12 aliota ndoto, jua na mwezi yote vinamsujudia. Alimsimulia baba yake na baba yake akamwambia, ya bunayya la taksusu ru'yaka ala ikhwatik, hii ndoto hii ni kubwa, usiieleze. Miongoni mwa neema na wahi uliobakia ni ndoto hii. Ndoto imebeba jambo kubwa hii. Na kweli baadaye Sayyidina Yusuf ndoto yake ilimtabiria atakuja kuwa mtu mkubwa, atakuja kuwa mfalme, atakuja kuwa nabii baadaye. Na alisujudiwa na mzazi wake Nabii Allah Yaqub, na akaitafsiri ndoto yake. Na Allah mwenyewe anasema tumemweka Yusuf katika mgongo wa ardhi, tumpe tafsiri ya ndoto. Hata alipoingia gerezani Nabii Allah Yusuf alikuwa akifasiri ndoto, lakini pia kilichomtoa gerezani mpaka kwenda kwenye nyumba ya mfalme ilikuwa ni elimu ya ndoto tu, elimu ya ndoto. Muislamu akiwa Mungu, ndoto zake zinakuwa za kweli. Akiruzi ucha Mungu anaota halafu anasahau. Akizidi kufeli anaota ndoto za mashetani, ndoto za vyenye kutisha. Na hizi ndoto zote wanawachuoni wamezifasiri hizi ndoto hizi. Kwa hiyo faman raa minkum ruya yuhibbuha, Mmoja wenu akiota ndoto akaipenda, inampa ishara ya kufanikiwa kimasomo, inampa ishara maana kuna baadhi ya ndoto si za kupuuzwa hizi. Kuna baadhi ya ndoto chukua hatua na maamuzi. Kuna mtu kila siku tena akwambia hii ndoto najirudia rudia, naona naota kuwa na viongozi wakubwa. Wewe una ndoto kubwa, wewe hujui tu. Nimeota niko na rais, niko na makamu wa rais, nimeota niko Saudia na Imamu Haram Makka, nimeota niko Madina, nimeota kadha kadha, nimeota nipo sehemu ya migration. Na maskini hajui, kumbe ndani yake kuna siri kubwa. Na kuna mwingine anaota ndoto za kuchelewa. Nimeota niko shuleni chekechea tunaandika, wewe utachelewa sana, hii ndoto mbaya sana hii. Umechukua hatua gani? Hujui, maskini unakwenda kwenda tu. Kumbe alama ya mafanikio inaweza ikaja katika ndoto yako, alama ya shari inaweza ikaja katika ndoto yako. Na ndio maana tabia ya Mtume Muhammad, kila asubuhi akiamka, akikutana na sahaba zake, anawauliza, nani kaota ndoto ni tafsiri? Mwenye ndoto aniambie. Kisha alikuwa bingwa kuzifasiri zile ndoto. Imamu Malik kila akiota ndoto anampelekea mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn Sirin, nifasirie hii ndoto yangu. Siku moja Imamu Malik akiwa amelala usingizini, akamwota malakul maut, akamwona Israeli. Anambia Israeli, Malik ibn Anas an malakul maut, mimi ndo malakul maut ibn Anas. Unasemaje? Akamwambia hesabu 1, 2, 3, 4, 5, mambo matano hayo, wa ila liqa. Kisha akaondoka zake. Aliogopa kweli Imamu Malik. Alipoamka asubuhi akamfuata Ibn Sirin, ambia leo nimemuona Israeli usingizini, kaniambia hivi 5, naomba unitafsirie Malik, hivi 5 maana yake nimebakiza dakika 5 niondoke, au siku 5 au miezi 5? Imeniogopesha ndoto, hebu nifasirie hii ndoto hii. Na Ibn Sirin kwa sababu alikuwa mtaalamu wa ndoto, akaambia usiwe na wasiwasi, hii ndoto nzuri, amekuja kukupa tadhkira. Ni yale mambo matano yaliyotajwa katika sura Luqman, la ya'lamuhunna illa Allah. Alipokuambia mambo matano, maana yake indahu ilmu saa, kakwambia Mungu ndo anayejua alama ya kiyama, kiyama kitakuwa lini, mwingine hajui. Ndio maana yake hii. Wa yunazzilu al-ghaith, na mvua itakayoteremka itakuwa ni hatari, itakuwa nyingi, itakuwa vipi? Hii ni siri yake. Jambo la tatu, wa ya'lamu ma fil arham, anajua yaliyokuwemo katika matumbo ya kina mama. Jambo la nne, haijui nafsi madha taksibu ghada, kesho itapatwa na balaa gani. Na la mwisho, wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, haijui nafsi itafia wapi. Kakuambia hayo, mimi nikajua baada ya dakika 5 pengine naondoka. Alifuatilia ndoto hii. Sasa Mtume akatuambia katika maneno, na leo ukiondoka hapa, na pengine kama baada ya hutuba nitaweza kufasiri baadhi ya ndoto, brother, unaweza ukawa mtu mwenye kufanikiwa sana. Hivi unajua kuna watu wameukalia uwaziri, lakini maskini hawajui, wanatembea na CV zao, hawajui maono ya ndoto. Na kitu cha leo kilichosahaulika katika jamii, elimu ya ndoto. Na elimu ya ndoto mtu akizungumzia inaonekana kama mambo ya kishirikina, kumbe ndio dini. Unakuta hata leo imamu shekhe hajui kuikagua ndoto. Haya ni mambo makubwa sana. Kuna mtu mbaya kama Jazaru Firaun. Firauni ana nini? Mungu anampelekea maono ya ndoto. Ndoto yake Mtume anasema, anasimulia, anasema inna firauna raa fi manamihi naran tati min indi baiti al-maqdis wa tahriqa dura al-qibti wal-masriyun wa tatruka dura bani Israil. Siku moja alilala akaota moto unatoka Baitul Maqdis Palestine, unaunguza nyumba za Aqbat wa Masr na unaacha nyumba za Bani Israili. Alivyoamka akawafuata wachawi wake 70, akawaambia laqad raaitu ruya afsaati, nimeota ndoto imenitisha, hebu nikagulieni ndoto yangu.
Wachawi wale wakamwambia ndoto mbaya sana hii, sayuladu ghulamu min bani Israil wa sayantahi mulkuka biyadihi, atazaliwa mtoto katika Banu Israili na atausambaratisha ufalme wako mikononi mwake siku moja. Huyu ni mtu mbaya Firaun. Mungu kampa ndoto na ndoto ikawa ya kweli, na akajitahidi kujitetea kuchinja Bani Israeli, sema hakufanikiwa, lakini aliona mapema. Namrud bin Kanaan aliota ndoto mpaka akaoteshwa siku ambayo Nabii Allah Ibrahim mimba yake itaingia, akajaribu kuzuia lakini akashindwa. Hao watu hawana hata dini, wanaona ndoto na wanazifuatilia na wanafanikiwa sana. Leo ikishafika Eid al-Udhiya, sisi tunachinja. Hii ilikuwa ndoto ya Nabii Allah Ibrahim. Anamwambia Nabii Allah Ismail, angalia ndoto, anamsimulia mtoto wa miaka 9, Nabii Allah Ismail mdogo, ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka. Ara fil manami, mimi babako nimeota tena ndoto hii haijajia mara moja, kila saa nasema ni shetani, inakuja tena ndoto ile. Sasa hapa lazima nichukue hatua, ndoto imenileta ndoto, kwa hiyo mimi nimeona na kuchinja, itabidi tu nikuchinje. Fandhur madha tara, wewe unasemaje? Mtoto naye sema ya bunayya, ewe baba, if'al bima tu'maru satajiduni insha Allah min as-sabirin. Arruya min Allah, ndoto hiyo inatoka kwa Mungu, si ya shetani, na hii ni amri. Mimi chinje, niko tayari. Walipotekeleza mtaji wa ndoto mpaka leo duniani, kila atakayechinja kwa jina la Allah thawabu zote zinamwendea Ismail na babake mpaka siku ya Kiyama. Hawa mabwana wana akaunti kubwa sana ya thawabu. Hii ilikuwa ndoto hii, ndoto hii. Umeota nini wewe ndugu yangu Muislamu? Atakayeota ndoto akaipenda, falyahmadillah, amhimidi, amshukuru Mwenyezi Mungu, waliyasalillahi tahqiqaha, na amuombe Mungu kuthibitishwa ndoto yake. Ukiona ndoto nzuri usimsimulie kila mtu, akaifanyia hasad. Yani kuna watu wakiota anasema sema ovyo, hasa ukiota we ndoto ya samaki, hizi ni kheri, hizi ni neema kubwa hizi. Mtu unaitwa kazini, lakini kutokana na ile ndoto ulioiota jana, Mungu anapitishia humo humo. Kuna watu wanaumwa kupitiliza, lakini mwisho wa siku anaota ndoto, Mwenyezi Mungu anamuonesha dawa. Kwa hiyo muumini akizidisha uchaji anapata ndoto, na ukipata ndoto kama huijui usinyamaze, mtafute mtu anayejua kuikagua ndoto, mwambie matafsiru ruyaya, nimeota hiki, hebu nisaidie. Usiende hivi hivi. Mwingine anaota ndoto ya mauaji, ndoto ya mabalaa, na anaendelea kukaa nayo. Na kuna ndoto zina ishara. Mfano, wanachuoni wanasema ukiota unapaa hewani, mara nyingine kuna ndoto inagawanyika makundi mawili, kuna ndoto za kiibilisi na kuna ndoto za kheri. Ukipaa unapaa hewani, ndoto unaota bila kufanyia uadui, hii ni ishara baadaye utakuja kuwa mtu mkubwa baadaye. Waulizeni watu ambao wameuhodhi uongozi, watu ambao wamepata madaraka, basi wengi wameota ndoto za sampuli kama hii. Ndoto Muislamu, adhana tulioadhiniwa hapa, ndoto. Mtume anafanya mashwera na masahaba zake wamekaa, wanaanza tufanye nini ili kuitana kuja kusali. Mmoja akasema indi rai, mi mchango wangu wa mawazo, tuwashe moto mkubwa, watu wakiuona wajua muda wa sala umefika. Asema hii itakuwa kibarua kikubwa sana. Mwingine anasema la, tupigeni kengele. Mwingine anasema uko kuwasha moto tutakuwa kama majusi, ikupiga kengele tutakuwa kama manasara tu. Hawajapata jibu. Mtume asema nendeni, alafu kesho mkija tushauriane zaidi. Masahaba watatu usiku wakaota, mmoja kaota mtu anakimbia, alafu asema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mwingine kaota hivyo hivyo, ndoto zikafanana. Walipokuja kwa Mtume, ya Rasul, mimi nimeota maneno usingizini, nimeyahifadhi, yanasemaje? Allah. Mtume asema hiyo ndio yenyewe sasa, Allah kashaleta ruya min Allah.
Mpaka leo tunaadhini, ilikuwa ni ndoto tu, si vitu vya kupuuza puuza hivi. Ingekuwa ndoto sio siri. Alhamdulillah, mwezi huu ndoto nilizozipata mimi binafsi ingekuwa nakusimulieni, lakini si thubutu. Namwomba Mungu azithibitishe. Mtume katufundishia dua, ukiona ndoto nzuri sema Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ar-ru'ya. Kisha akasema waman raa minkum ar-ru'ya yakrahuha, mmoja wenu wanataka kufungwa, wanataka kupewa. Kuna wale watu wanatizama elimu za viganja mpaka mara nyingine wanafanya mambo ya kishirikina, wana mitizamo yao. Akisimama tu akitizama, anasema wiki hii kutokamana na jina langu, hii alama hii inaniashiria nifanye kazi kwa bidii sana, nitatoboa, nitafanikiwa katika maisha. Wanatii vitu hivi. Mwingine anasema wiki hii ni wiki ya kupata madhara, itakiwa nijiweke mbali sana. Yeye Mwenyezi Mungu hajatuwekea utaratibu wa nyota wala kitu gani, ametuwekea elimu ya ndoto. Inaweza ikakujia ndoto inakupa tahadhari na hatari kubwa kwamba wiki hii wewe utapata kesi kubwa, utapata mitihani, jiepushe. Sasa ukiipata ile ndoto mbaya, Mtume anasema ukiipata ndoto, la mwanzo falyastaidh billah, jikinge kwa Mwenyezi Mungu sana, mwambie Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ar-ru'ya, nikinge na shari ya hii ndoto ya Rabbi, nikinge na shari yake ndoto hii, na kuomba ya Rabbi. Kisha tema mate kushoto mara tatu. Mtume anasema fa innaha la tadhur, hiyo ndoto hiyo wallahi haitokudhuru abada. Kwa nini usinisikilize? Siku moja nampa mtu habari ya ndoto katika darsa mmoja, akanyanyua mkono, ambia shekhe, bwana mimi leo niliota ndoto. Rafiki yangu nikamwambia, hebu tueleze umeota nini? Ambia usiku nimeota kaja chatu. Yule chatu tukimkimbia akaanza kummeza mke wangu, kameza mguu wake mpaka magotini. Kisha nikachukua bakora nikaanza kumpiga chatu yule, nikampiga chatu yule. Kisha baada ya pale nikamtoa. Nikamwambia baada ya hapo nikaamka. Ulipoamka ukachukua hatua gani? Ah, nikaenda kazini. Hujaomba hata dua, sijafanya lolote. Nikamwambia kisha siku iliishaje? Ambia haikuisha salama. Mchana saa 7 nikapigiwa simu kijijini kwetu, mama yangu mzazi kang'atwa na nyoka mwenye sumu kali na hali yake taabani, na sumu yake inaelekea moyoni na karibia kumkosa mama. Nikamwambia asiokuwa na bahati habahatiki. Mapema Mwenyezi Mungu kakutonya, una moyo safi. Watu wanatafuta ndoto kama hizi hawapati. Pale asubuhi wewe ungeomba dua, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya, na kuambia la taruddu alqadar illa bidua, qadari hairudi ila kwa dua. Dua inarudisha qadari ya Allah. Mungu alimkadiria mama yako ang'atwe na nyoka, lakini hapo hapo kakuonesha kumnusuru mama yako. Umezembea, umeacha dua. Shekhe, ilikuwa sijui. Nikamwambia ndio hivyo sasa, ungeokoka na jambo kubwa kabisa. Iko ndoto ya Mtume Muhammad, lakini muda umetukimbia na leo ni hali ya mvua, naye aliota ndoto, ndoto ambayo mpaka leo ndo imeacha Uislamu Bahrain. Siku nikipata fursa nitakuja kuisimulia ndoto ya Mtume Muhammad, lakini si hivi. Nitakuja kueleza baadhi ya alama za ndoto fulani fulani, lakini si hivi, si leo. Siku nyingine mtu akiwa na ndoto yake ni sunna kumkagulia, kwa sababu Mtume alikuwa akikagua ndoto. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuote ndoto njema, atuletee wahai huo usingizini kwa ajili ya kuongoza na kuendesha majambo yetu. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Barakallahu li wa lakum bil-Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.
Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min samai lahu wa fudul khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه، وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وظنه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا من عند الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي Muhammad الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أعز وجل وأهم وأتم وأكبر. وأقم الصلاة وقوموا لله قانتين.
الله أكبر.